الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. وعنها رضي الله anha, natukana Mwanaisha Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha fatathu salatu min al-layli min waja'in au ghairihi salla min an-nahari 12 rak'atan, rawahu Muslimun. Hadithi kutokana na Mwanaisha Mwenyezi Mungu amwenye radhi amesema kwamba alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ikimfutu yeye sala katika usiku, ana sala zake anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku. Sasa ikimfutu maanake akaikosa, akapitwa na usingizi, akaja kainuka tena kushaingia alfajiri, au kama kwa namna moja aliyotaja hapa, moja au nyingine, min wajain, kwa sababu sikio labda akiumwa, min wajain, kwa sababu ya kuumwa ugonjwa, waja ugonjwa, maumivu, ugonjwa au ghairi, au jambo jingine lolote, pengine usingizi ulimchukua binadamu naye. Salla min an-nahari, huziswali swala hizo katika mchana, 12 rak'atan, rakaa 12 anaswali. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Na sala yenyewe imekusudiwa hapa tahajjud, anasema idha fatatu salatu min al-layli al-maf'ulati, al-maf'ulatu tahajjud, ambazo al-maf'ulatu tahajjud zinazosaliwa kwamba ni tahajjud. Mimi nasema ta'lilia kwa sababu min wajain, kwa sababu ya ugonjwa au ghairi ya jambo jingine, kashtighalihi bi ahami minhu, kama kushughulika kwake na jambo lilokuwa muhimu zaidi. Ni mtume Mwenyezi Mungu bwana, sio kama ni kama daktari halali majumbani, ufahamu daktari au kiongozi au hasa yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, mambo yote, ikiwa ni tiba, ikiwa matatizo ya watu, ikiwa ujumbe risala, ikiwa yeye mwenyewe ana fungu lake mbele yake na Mwenyezi Mungu, au ziko nyingi tu, ikawa hakupata kusali zile swala zake. Salla minan nahari, usiswali ndani mchana, ai fihi ndani mchana, 12 rakatan, rakaa 12. Yahtamilu, inapelekea nao yati biha qadaan, kwamba anazileta hizo hali kwa ni qadaan, kwamba anazilipa, sio kwamba adaan, kwamba mtu anasali ndani ya wakati. Kuna adaan na kuna qadaan. Adaan mtu anatekeleza ndani ya wakati, sawa ni sala, ni zaka, ni jambo jingine lolote, ibada ya hija, sawa umra. Na lima fatahu, kwa kile kilichomfutia, min nafilati layli, kutokana na sala za usiku, sunna za usiku. Fayukhadhu anhu nadbu qada'i nafli almuaqqati, ilivyokuwa hii ni sala za usiku, ameweza kwamba kuzipangia mtu azilipe yeye mwenyewe akizilipa ndani ya mchana, basi imechukuliwa kwa maneno kama haya, fayukhadhu minhu, huchukuliwa hiyo nadbu qada'i nafli almuaqqati, kwamba inasuniwa kulipa swala za sunna zilizokuwa za wakati, kablia na baadia zimekufutu, au imekufutu nini dhuha au ishraqi, au imekufutu sala ya witri, ndio zenye wakati, si ndio? Wewe unasuniwa uzilipe zikikufutu hizi. Itakuwa kazi kubwa kweli. Ziko ndani ya wakati, watu hawataki kuziswali, kisha zikufutu tena uziswali. Ziko ndani ya wakati, mtu ana nafasi aswali. Ikitokea sababu sasa hivi maziko msikitini, utastaajabu bwana. Ya hata sijui vipi watu leo adhuhuri kumeadhiniwa, hakujasaliwa sunna kablia, pakasaliwa adhuhuri kwanza, kisha pakasaliwa maiti, hakuna kablia. Hata sijui imetokea wapi mipango hii. Mtume alikuwa akifanya hivi sana. Kuna sala kablia nini hizi, kuna muakkada na kuna ghairu muakkada. Hii muakkada hii ikiwa yuko ndani ya mji akiswali haziwachi, ndio maana kiitwa muakkada, mtula mkazo. Hata sisi tuko hatuna jambo, tuko ndani ya nchi yetu, ndani ya mji wetu.
Tunaacha kuswali sala za kablia, patasimamiwa, pazungumzwe, paletwe mazungumzo. Hata huko nyuma hatukuwa nayo mambo haya, wala sio kama tukisikia sisi wenyewe umri huu tukotoka huko ilikuwa hakuna habari. Maiti kafa, utenzi mrefu lao pangeadhiniwa, baada ya kuadhiniwa watu wakaswali kablia, wanataka kusali raka mbili raka nne, wanaswali kwa ule utenzi unaosoma pale. Naletwa jambo ambalo halikuwepo. Habari ya maiti kutaka kulipua deni lake, ukisoma vitabu vya fiqh, pale anataka kufa pale, huyo anakufa. Jambo la kwanza naomba ni kabla tajhizi lilipwe deni lake, kabla tajhizi, kabla kuandaliwa ile maiti. Tajhizi maana yake nini? Aoshwe ile maiti, umefahamu, akafiniwe, kisha akasaliwe, kisha akazikwe. Basi kabla tajhizi, mambo yote haya, kama kuna wasia wake upitishwe, kuna deni lake lipo. Unakuja simamishana msikitini, wanasema wafiwa, kama kuna mtu anamdai maiti au yeye anadaiwa na maiti au kuna mtu amemkwaza Kiswahili ambacho hakipo. Haya yote haya hayakuweko nyuma bwana. Hili linafanywa kabla tajhizi, na habari kwamba sisi tunamsalia maiti hali ya kuwa iko safi, hapana, hajawa safi kama ana deni. Ipo hadithi tena, hadithi ile bora sasa ichukuliwe itumiliwe kwenye masjid. Patikana nafasi mtu akaomba, tunakuomba useme, itajwe hadithi hiyo. Nataja sasa hivi atakuja mtu atasimama hapa atasema hivi hivi, hasa hadithi ya mtume hii inatuambia kuna mtu alikuwa anadaiwa, mtume asema msalieni mwenzenu huyo. Akajitokeza mtu asema mimi nitamlipia Rasulullah, tena sahaba mkuu huyo. Ala, akaingia mtume kumsalia sana. Yule mtu alikuwa kidai, imepita siku ya kwanza, siku ya pili, kana mtume sijalipwa mimi mpaka leo. Ya Rasulullah, yule jamaa, ni kweli sasa namlipa. Akamwambia sasa unalipa. Sasa yule maiti sasa hivi ndo anaachwa huyo. Sasa masala ya kuambizana kwamba oh, sasa hivi tunamsalia alikuwa ni msafi, abakie na Mungu tu. Akasema maneno tunaambizana, tunafanyana sote wajinga bwana. Hapana, tunaonekana sote wajinga. Hivi vipi akhi? Na kuna mashehe wengine kaa kimya. Sijui watu wanaona mahali. Sasa hii sijui tuliingia vipi. Ndio hivyo, washau bishai yudhkar, kitu kitajwa na chingine kinaingia hapo, maana kinatajwa ndio haya. Basi kwa hivyo fayukhadhu minhu nadbu qada'i nafli almuaqqati, ilivyokuwa Mtume sallam kawacha kuswali sala za tahajjud usiku, anazilipa mchana, tena aswali thintai asharata sala, imamana kiwache ile anayefanyia kwamba ni witri, aswali raka 11, sio nyingine anasema kama 13. Ala kulli hal akiswali raka 12 tu mchana pengine, na hapo unamshinda shetani. Shetani anasema huyu da. Alafu tazama hadithi inakuja mbele, inakuwa kama ndio umeswali na thawabu zako vile vile. Tazama fadhila za Mwenyezi Mungu. Yaani umma huu umepewa kila sababu, mtu akienda siku ya Kiyama awe ana fungu jingi la thawabu na kuokoka. Lakini wapi bana? Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kila mmoja ataingia peponi ila alokataa. Akastajaa masahaba. Kuna mtu atakataa kuingia peponi? Ambapo naam, atakayeingia peponi yule ambaye atakayeniamini mimi, mfahamu? Na yule asiyeingia peponi yule ambaye alionikataa. Na kumkataa Mtume sana sio kwamba labda mtu akakufuru tu, akahataki kufanya alioamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume wake sana. Tasalimika, nafikiri mtu asalimike, atakwenda motoni tu. Mtu haswali, hafungi, alafu anasema mimi muamini Mungu na Mtume, atakwenda motoni tu. Japo kwamba hakai milele, lakini atakwenda motoni. Kwa hivyo fayukhadhu minhu nadbu qada'i nafli al-muaqqati wa yahtamilu na ihtimali annahu lahawaza thawabahu iwadan amma fata min as-salati al-layli la qada'i anhu, kwamba huyo atakusanya atapata thawabu za badali kwa kile kilichokuwa kimemfutu yeye kutokana na swala za usiku, sio kwa sababu ile qadhaan kule kuilipa. Umefahamu eh? Ihtimali zote. Wa alayhi jara Ibn Hajari fi sharh Mishkah, na kwa kauli hii amepita nayo Sheikh Ibn Hajari rahmatullah alayhi katika sheria ya Mishkah, rawahu Muslim. Ala kulli hali atapata thawabu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa iko ni badali au kwamba ni si badali. Hadithi amepokea Imamu Muslim. Faida hadithi hii anasema jawazu qada'i nafila, inajuzu kulipa nini sala sunna. Alafu kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu halipwi. Unafahamu eh?
Sasa Mwenyezi Mungu halipi bwana. Hadi kama hii swala ya sunna ufanye hivi, je, swala ya faradhi? Mwenye akili atafahamu vipi hapa? Hii ni swala ya sunna tena mutlaq, sio sunna nini muakkat au dhatu sabab. Hii ni mutlaq naflu sunna, tahajjud, unasali tahajjud sala utakavyo usiku. Sasa zimekupita sali raka 12. Dozi umewekewa na mtu kama ulikuwa unasali 50, 60, kuna watu wasali raka 100, kuna watu 1000. Habari tu kwa zimo ndani ya vitabu. Sasa haya hizi sunna, je, ukiacha kusali sala faradhi, kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu alipi alikusha kuacha mtu. Kuna watu madhehebu wana misimamo hiyo. Analipa bwana mtu kama mtu alibaleghe, kubaleghe kwake na sallallahu alaihi, alikuwa haswali na alikuwa hafungi miaka yote ile atalipa sala zake za faradhi, na miaka yote atalipa somo yake Ramadhani. Kama miaka 5 atalipa miezi 5, atajua mwenyewe vipi atafunga, na atatumia wakati wake katika kulipa sala za faradhi, muda aliokuwa yeye kaziwacha bila sababu yote, hana udhuru, wakati wake wote atatumia kuzilipa sala za faradhi. Ila mambo ya kihaja ya kibinadamu, atakwenda chooni, atakwenda kutafuta chakula, anataka kula, sasa akaemewa, anataka kulala, katulia na kazi, anaambiwa lipa lipa. Hiyo ndio ilivyo. Sasa kuna watu wafanya maskhara, unaona hii swala labda atasali vile atakavyo yeye mtu, kapata nafasi aswali, hakupata nafasi na zilizompita ndio zimepita. Mungu analipa bwana. Sio kasikia mtu anasema Mungu halipwi, analipwa. Haya. Kwa hivyo anasema yani faida hadithi hii kulipa kwamba kuna fi jawazu qada an-nafila, inajuzu mtu kulipa sala za sunna. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqdi ma fata min an-nawafili, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilipa kilichomfutu katika sala za sunna. Idha manahu min an adaiha al-udhru, ikimzuia wewe, ikimzuia yeye sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza udhuru, kimzuia udhuru, kimzuia yeye Mtume sallam akawa hawezi kutekeleza zile sala za sunna, anazilipa mchana kama hadithi ilivyosema. Naam. Haya, wa hadha min tami rahmatillahi ta'ala biibadi mu'minin. Soma hiyo haya. Hii ni katika kutimia rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waliokuwa waumini. Yaani Mwenyezi Mungu waumini kawarehemu kwa namna nyingi sana. Wa rahmatullahi wasi'at kulla shay. Rehema Mwenyezi Mungu imeenea kwa kila kitu. Je, ikiwa imeenea kwa kila kitu, je kwa waumini? Chekesha mwenyewe na akili yako na fahamu zako. Ikiwa rehema Mwenyezi Mungu imeenea katika kila kitu, katika kila kitu, maana mpaka sema nuka kafiri kafiri nampata rehema Mwenyezi Mungu. Je, muumini basi ana rehema hasa muumini, mambo kama haya. Sasa mtu asiyefahamu rehema za Mwenyezi Mungu hatari. Ndio maana mara inapotea, anapotea, anahasirika. Tayib. Hatta la yafutuhum khairun kanu qad azamu alayhi, mpaka isiwafutu waumini khairi ambayo wao walikuwa wameazimia juu ya khairi kama ile kuifanya. Tizama ile hadithi moja ile Mtume sasa anasema, lao mtu alikusudia kufanya khairi kisha asifanye, anaandikiwa jema kamili moja. Yaani hisani ya wazi kabisa ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake waumini. Na mtu alikusudia kufanya baya kisha asilifanye, anaandikiwa pia jema. Mambo maajabu gani? Maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu kumfanyia hisani mja wake alikuwa muumini. Sasa ndo haya. Haya. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kutoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man nama an hizbihi au an shay'in minhu faqarahu fima baina salati al-fajri wa salati adh-dhuhri kutiba lahu kaannama qara'ahu min al-layli, rawahu Muslimun rahimahullah. Mtu Sayyidina Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, amesema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man nama an hizbi, aliyelala na kuacha hizbi yake. Unafahamu eh? Aliyelala na kuacha hizbi yake. Una hizbi yako unafanya usiku, ima unainuka unaswali, ima unainuka unasoma Qur'ani. Unafahamu eh? Ima unakaa kitako unatwalii ilmu, ima unainuka unaleta dhikri, ima unainuka unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ima unainuka unaleta istighfari, ima unainuka unaleta tahlili, unaleta tasbihi, unaleta tahmidi, unaleta tahlili, takbiri, zote hizo wewe kama una desturi unainuka usiku kisha ukapitiwa kwa kosa siku ukishtuka umeingia alfajiri, nini maana yake? Ndio hadithi hii. Basi man nama an hizbi, yule aliyelala akawacha hizbi yake, au an shay minhu, au kitu chochote, Faqarau fima baina salati alfajiri, akasoma baina sala alfajiri wa salatu dhuhuri, na maana baina sala alfajiri na mpaka salatu dhuhuri, kipindi hichi. Kutiba lahu kaannama qarahu min al-layli, anaandikiwa kama kwamba akasoma ndani ya usiku. Ndani ya usiku kuna fadhila kubwa. Rawahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim. Mafahamu eh? Hasa hisbi nini anasema bikasri almuhmala, kwa he iliyokuwa na kasiri isiyokuwa na nukta, wa sukuni zai na zee yenye sakna, hi hiz. Qala fi nihaya, amesema ndani nihaya, amesema mtunzi rahimahullah, huwa ma yaj'aluhu ar-rajulu ala nafsihi min qira'atin au salatin kalwiddi, ni kile ambacho anakijalia mtu katika nafsi yake mwenyewe akajiwekea, ima ni katika qiraa, kusoma qiraa au kwa sala. Basi pia hata kama umeweka, hata kama ni radi kawidi, kama uradi kwa wewe mwenyewe usiku. Na tahlili ni kitu kikubwa, afdalu dhikri ni la ilaha illa Allah, kalwidi kama uradi. Walhizbu at-tauba fi wurudi al-ma'i, an-nauba, walhizbu an-nauba fi wurudi al-ma'. Intaha. Basi mwenye kuacha mambo hayo alafu akapangukiwa kwamba oh, mimi leo sikuswali sala zangu, oh, mimi leo Qur'an nilikuwa nimepanga sikuisoma, oh, mimi nimenuka uradi wangu huu kuleta istighfari au kuleta salatu ala nabii, nini afanye? Alafu anasema faqarahu fima baina salati alfajr wa salati dhuhri, akaja akasoma, anasema au shay'in, ndani ya sherehe kaandika man nama an hisbi au an shay'in minhu, mfahamu, au kitu nyewe anasema nini, au walau yasiran, hicho kitu nyewe japo kidogo, kitu pengine rakaa mbili tu, umedesturi rakaa mbili alafu unalala, kubwa hizo. Kuna watu hawawezi kuifanya kuinuka, pengine anainuka usiku jofu laili. Sasa mimi nitainuka katikati ya usiku, ndio na mara nyingi nainuka na mkojo umeshika, nikiinuka basi natawadha na swali rakaa mbili alafu nalala. Oh, mama kubwa. Wangapi anainuka mara ngapi kwenda chooni akirudi, wala si kama maji baridi, pengine sio chumba baridi, anashindwa kuswali rakaa mbili. Sasa tawadhe leo nitawadhe rakaa mbili, anashindwa. Alala. Sasa wewe kama unaswali ikienda katika jofu laili, katikati ya usiku, rakaa mbili kubwa hiyo. Basi walau yasira, jambo kitu kidogo hicho. Faqarahu fima fi waqti, yani fima ay fi waqti, akasoma katika wakati baina salati alfajiri wa salati dhuhuri, katikati baina salati alfajiri na dhuhuri, huu wakati katikati. Naam. Kutiba lahu, ataandikiwa mtu huyo kaannama qarahu min al-laili, kama kwamba kasoma kaleta uradi wake huo ndani ya usiku, fadhila zake hizo, kama kasoma ndani ya usiku. Ay fihi istihbabu, hii maneno haya yanaonyesha kuna kupendekezwa tadaruki nafli muaqqatati, kutadaraki sunna ambazo zilikuwa zimewekwa wakati, wa anna ma turika liudhri, na kwamba kile kilichoachwa kwa udhuru, wa qudhiya, na kikalipwa, kutiba bimahdhi alfadli, huandikwa kwa usafi wa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kathawabil muaddi, kama thawabu za mtu anayetekeleza ndani ya wakati. Fadhila kubwa za Mwenyezi Mungu hizo pia itatushinda sisi, itatushinda pia hiyo. Mtu ana desturi anasali rakaa mbili pengine mchana, basi lipa basi, utaandikiwa kama umeswali usiku. Shetani anatutesea, tulipe, sema yote nakwenda zako, tulipe, ndio inavyotakiwa. Hata kama una uradi wako unasoma Qur'ani, inatakiwa mtu alipe, ataandikiwa kama kafanya ndani ya usiku. Hii fadhila safi kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atupe taufiki, atukumbushe, atupe nguvu hasa, maana kukumbuka tunakumbuka, lakini atupe nguvu kwamba bwana leo imenipita basi mimi nitalipa leo. Na ukifanya hivyo utakuwa unamkera shetani, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unajikera kwanza. Inakuwaje bwana sasa wakati huu na mipango mingine kabisa sasa nilipe? Wewe utafanya bidii usiku usikupite wewe, ili jambo lako ulifanye. Kama mtu wa nidhamu, kama unakuwa mtu wa nidhamu inakuwa unaona sawa sawa tu. Lakini mwenye nidhamu akubali una kero kwake sasa. Naam, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Pia hadithi hii imetangulia katika mlango babi fi muhafadha, babu muhafadha ala al-amali. Tayib, anasema Sema faida hadithi hii fi jawazu qada'i nafila, na hadithi hii pia inaonyesha kwamba inajuzu kulipa sala jambo la sunna, au maatadahu almar'u, au kile kitu ambacho mtu amezoea, min taati, katika taa, idha shaghalahu anha shaghilun, likimshughulisha yeye na jambo la taa kama hiyo, jambo lenye kushughulisha likamshughulisha akawacha kufanya mambo yake. Pengine sikio kwa una harusi kwako, kwa umeingia msiba, huwezi kufanya, ukiingia mambo kama ndani ya nyumba inakuwa tabu mtu kushughulika na mambo yako ya sunna na nini, kizaazaa ndani ya nyumba, huyu kaingia huyu katoka, huna faragha na huwa mpaka chumba chako pengine kinaingiliwa siku hiyo, shughuli ndani ya nyumba, kumeingia msiba, kumeingia hivi, umefahamu? Haya basi, inatakiwa mtu akitokezwa na mambo kama alipe. Wapi tena? Ikimshughulisha jambo la kumshughulisha. Kuna mambo yanatokea kumshughulisha, na pengine si ndani ya nyumba, pengine kumezuka jambo kwa jirani, ila kwa jambo hilo la furaha la msiba, ikufanya wewe sasa huna nafasi tena. Kuna mtu tu jirani yako au kwa jamaa zako. Waqad warada, hakika imekuja عن الحسن البصري رحمه الله تعالى في هذا قوله, imekuja kwa neno lake, man ajaza bil-laili kana lahu fi awwali nahari musta'tab, mwenye kuemewa na usiku amekuwa na nafasi yeye ndio mwanzoni mwa mchana. Musta'tab nini musta'tab? Wa man ajaza bin nahari, na mwenye kuemewa na mchana, kana lahu fi awwali al-layli musta'tab. Wallahu ta'ala a'lam. Na mimi namalizia hivyo, wallahu ta'ala a'lam. Hii musta'tab tafuta la munjidi tena. Haya, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Sayyidina Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla wa ayqadha imra'atahu. Mambo hayo. Fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Kazi hiyo. Rahimallahu imra'atan qamat min al-layli fasallat wa ayqadhat zawjaha fa in aba nadahat fi wajhi al-ma. Rawahu Abu Dawud bi isnadi sahihin. Hadithi inatokana na Bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan, umefahamu Mwenyezi Mungu amrahamu, maanake habari lakini inshai. Utaona kama mtu la habari kama Mwenyezi Mungu amemrahamu, anaomba dua sana Mtume sana, Mwenyezi Mungu amrahamu ndo maanake. Utaona kama Mwenyezi Mungu amemrahamu Mwenyezi Mungu anayefanya jambo kadhaa, lakini huwa ni dua. Utaona habari lakini inshai, maana Mwenyezi Mungu amrehemu rajulani, mtu qama min al-layli, alisimama katika usiku, fasalla, akaswali, wa aiqadha imra'atahu, akamwamsha na mkewe. Bibi, inuka. Fahamu? Sasa ukiwa huko makini unaweza kuregeza sauti na wewe ukalala. Si unamwamsha? Kuregeza sauti na wewe ukalala, usipate hata hizo kazi nne. Shetani hapo kwa hodari. Sasa unatakiwa makini kwa kweli katika kuamsha kwako. Umamshe kama wewe ushainuka moja kwa moja, kafanya katawadhe, kama kuoga ukoge, kisha ndio uje kuamsha na ukalie kwa mbali, uamshe kwa namna ambayo atainuka. Akasema wa aiqadha mratu, akamwamsha na mkewe. Fa in abat, akikataa yule mwanamke, nadhaha fi wajhiha alma, amnyunyuzie maji tu usoni wake. Sio kachukua maji kombe kizima akamwagia usoni, mtagombana. Maji tu kidogo kidogo, nadhaha, kunyunyiza nyunyiza hivi, chukua maji haya, unanitia maji. Ndio Mtume aliposema, sijui sasa utamchukia Mtume. Mimi sijakusudia kwamba nikukeree, na muingia Mtume sana kutuambia, na siku kijaliwa kuinuka wewe na mimi nikiwa sinuki nifanyie hivyo hivyo. Au mupeane habari toka kabla hamjalala. Bwana, habari sasa hivi iko hivi. Wewe unataka kuinuka usiku swali au hutaki? Nataka. Basi. Maana usingizi ndio unamfanya mtu asitaki. Unataka basi. Hata akiamka mwanzo basi amwamshe mwenziwe. Asiyetaka kuinuka anyunyuziwe maji hivi afanywe hivi. Ndio alivyoeleza Mtume sana. Sawa sawa, basi inakuwa hakuna ugomvi. Mshaambiana toka mwanzo mapema. Kuliko kwamba eti sikio umesikia hadithi hii umeinuka sio mapema wewe ndio kutawadha ukirudi sala kwambia sala alfajiri haijafika. Ndio. Inuka bwana. Mtume anasema tusali sunna usiku. Hebu nipishe. Inuka usije. Halafu nakutilia maji unamrusha. Mtagombana bure. Mambo yanataka billati hiya ahsan. Kwa njia taratibu kabisa. Haya.
Nilikuwa nimeenda na sherehe huko kwenye hadithi. Nimeenda na hadithi haya. Fa in aba, akikataa, nadhaha fi wajhi alma, atanyunyuzia katika uso wake maji. Alafu akaendelea kusema Mtume sana, si mwanamume tu basi. Pia Mtume akasema rahimallahu mra'atan, Mwenyezi Mungu amrahimu mwanamke, qamat, alisimama, min al-layli, ndani ya usiku, fasallat, akasali, wa aiqadhat zawja. Lakini hadithi inaonyesha kwamba wewe umeinuka ukaswali kisha ndio ukamwamsha mke. Sijui tumesikiza vizuri hadithi eh? Ukainuka ukaswali kisha ukamwamsha mke. Inawezekana pia ukainuka pia ukamwamsha naye, kila mmoja akashughulika kwenda kujiandaa, na pia mnaweza mkaswali jamaa pia. Mtume sana mkaswali pamoja na Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas kamfuata Mtume sana, mkasimamia kushoto kwake, akamshika mkono, akamzungusha, akamleta kuliani kwake. Sala za usiku ameonyesha maandalia hadithi hiyo, watu wanaweza kufuatana. Ufahamu? Kufuatana sala za sunna hizi. Hata kama ukiona nyingine kwamba Mtume hakufanya jambo, unaona wazuri, Muislamu ni zuri zuri, bali msikiti makuta wanasali ishraq sio na duha, wanasali jamaa za alafu akimaliza rakaa tena anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sema basi fika Ramadhani kwenye tarawih, wao wanasema katika hizi siku za kawaida, siku zote fadhila, swali ishraq, swali na duha, kama na duha jamaa, upata thawabu za jamaa. Hata ukisema haikuja katika sheria na ukali wako wewe. Mpokeaji mwenye fadhila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anapokea amali za yake. Wameona sasa jamaa sio basi mtu alipe kwa nia yao, wala niyatikum turzaqun. Basi ndio kuingia kati mtume akufanya, masahaba akufanya, maimamu kufanya, hiyo si dalili. Jambo lilokuwa zuri Mwenyezi Mungu kalipenda ili ni zuri, basi Mtume kataja kila mambo mengi, kufanya hivi sadaka, ukifanya hivi sadaka, kufanya hivi. Mwisho kamalizia nini? Kullu ma'rufin sadaka, kila lijulikanalo hili ni jema, basi ni sadaka hiyo. Tayib. Kwa hivyo na mwanamke pia akisimama akaswali ndani ya usiku kisha akamwamsha, wa aiqadhat zawjaha, akamwamsha mumewe, fa in aba, akikataa, nadhahat fi wajhi ma, atamnyunyizia usoni mwake ule mumewe maji. Mwenyezi Mungu, Mtume sana basi kawaombea rehma, Mwenyezi Mungu awarehemu, asikitikie watu wanaofanya mambo hayo. Mume akimwamsha mkewe, yeye akiinuka akaswali akamwamsha na mke, na mume na mke akiinuka alafu akaswali na akamsha na mumewe, akamwamsha. Mtume kawaombea rehma, na dua ya Mtume sallallahu alayhi irudi nyuma, tarehemewa tu biidhnillah. Rawahu Abu Dauda biisnadi sahih, hadithi amepokea Imam Abu Daud kwa isnadi wa sahih. Yale maji unamrusha mtu usoni ili usingizi muondoke. Na hadithi si kapokea Imam Ahmad tu, Abu Daud kapokea na Imam Ahmad na Nasai na Ibn Majah na Ibn Hibban na Al-Hakim, wote hao kadhaa fi Jami al-Saghir, wa rawahu Tabarani min hadith Abi Malik al-Ash'ari. Pia kuna hadithi ambayo kaipokea Imam Tabarani kutoka na Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, wote wapokea rahimahullah, an Rasulillah sallam, kutoka kwa Mtume sallam, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote mwanamume, yastayqidhu min al-layli, anainuka usiku anamka, fayuqidhu mratahu, akamwamsha mkewe, fa in ghalabaha an-nawm, mle mke akishindwa na usingizi, usingizi kumshinda, nadhaha fi wajhiha, yule mume akamnyunyizia maji usoni mwake, almaa, maji, fayakumani, wakasimama wawili hawa, fi baitima, ndani ya nyumba yao, fayadhkurani llaha, wakana mdhukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, saata min al-layli, muda katika usiku, illa ghufira lahuma, ila husamehewa watu hawa, au ghafara lahuma, ila Mwenyezi Mungu huwasamehe watu hawa. Mambo makubwa kabisa. Hizi ndio ibada ambazo ndio chimbuko la imani sasa, na ibada kuwa safi, mtu akafanya kama hivi. Anasema ni hadithi tunasoma na sherehe. Anasema ma min rajulin yastayqidhu min al-layli fayuqidhu imra'atahu fa in ghalabaha an-nawm nadaha fi wajhiha al-ma fayaqumani fi baytihima fayadhkurani Allaha azza wa jalla sa'atan min al-layli illa ghufira lahum au ghafara lahum. Wa hadha al-hadith, hadithi ndio soma na sherehe. Anasema hadithi na hadithi hii mutlaq, ni mutlaq, yashmilu au yashmulu dhikra Allahi, inakusanya utajo Mwenyezi Mungu fi salati, ndani ya sala, wa kharija, na nje ya swala.
Hata kama watu wameswali, wameamshana tu, watu wakawa wanamshukuru Mwenyezi Mungu au wanasoma Qur'ani, umefahamiana eh? Basi wataghfiriwa dhambi zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama fil aya, kama ndani ya aya, wanadhi binuni waladi wa ihmali alhai wa ijamiha. Qala fi fath albari qala ismail an-nadhu al-mujam akthar min aya. Kwa ufupi ni hiyo, amezungumza kwa kilugha tu hapo. Hadithi imekwisha hapo. Kwa hiyo hii hadithi hii inaonyesha watu hata hiyo tuseme na sherehe, hata ukiamshana kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu tu, mambo makubwa watasamehewa madhambi yao. Kuna jambo kubwa kama mtu kusamehewa dhambi. Lakini sisi kila siku tunakosa, usiku na mchana. Mwenyezi Mungu asingetaja hadithi zile na Mtume sallam kwa Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake kwa wale asubuhi, kwa wale waliokosa usiku, anakunjua mkono wake jioni kwa wale waliokosea mchana. Na kisha hadithi nyingine, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, inaonyesha kwamba lazima sisi tunakosa tu, saa zote tunakosa, mchana na usiku. Kwa hivyo mambo kama haya ndio yamfanya mtu afutiwe dhambi zake, na mambo mengi katika mambo ya ibada hizi, amali Mwenyezi Mungu anafanya nini katika mambo yake yote, na anamsamehe mja wake. Atamfanyia anamfanyia, lakini anamsamehe. Kule kusamehewa kule ndio mambo makubwa kusamehewa, kuliko kuongezewa mtu mathawabu, kumbe uko na mizigo mingine mizito. Sasa inakuwa tena kuvutana kwenye amali njema na mbaya siku ya Kiyama, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo akiinuka mtu ndani ya nyumba yake usiku, huwa kuna kheri kubwa anaipata yeye, na ile nyumba pia inaingia kheri. Nyumba tumesoma kule hadithi, kuna mtu kwamba sala zake nyingine za sunna aweke nyumbani, si ndio? Mtu kwamba akienda akiswali na nyumba, ile nyumba inakuwa na kheri na watu wanapata kheri na nyumba kwa kusali swala zako za sunna. Je, hizo swala za usiku hizo ndio zina habari kubwa hizo. Inaonyesha nyumba hiyo haijaepukana na kheri, kwamba kheri imo ndani, na kwamba basi nyumba iliyokuwa hainuki usiku inaonyesha kama haina kheri. Hakuna mtu, kuna watu kama 10 ndani ya nyumba, hakuna hata mmoja anainuka akasali raka mbili au akainuka kusoma Qur'an. Huwa ni msiba mkubwa, hakuna kheri ndani ya nyumba inakuwa. Lazima patikane mtu kazi kweli kweli. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Haya mambo mazito haya. Haya mambo kuna watu wanapigana na kuna watu hata wafikiri wanafanya mambo hayo. Kuna watu mtihani, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tunajiona unaingia misikitini, unaswali, unahudhuria madarasa. Kuna watu wanyonge wanafanya mambo kama haya. Ndio watu wenye sira hawajulikani. Inuka usiku kimya, yeye na Mungu wake anaswali. Swala chungu mzima anaswali. Maraka. Au kuna watu wanainuka usiku wanasoma Qur'ani tu. Wala umfikiri, utamjuaje? Huwezi kumjua. Kwa hivyo sisi tunasoma, sisi ndio min babi aula tuyafanye mambo haya. Sasa basi tunasoma na kitabu tumeacha mu kitabu. Tupigane na nafsi zetu tuweze haya mambo. Sasa tunasoma tu. Mpaka na mimi naiambia nafsi yangu. Haya. Kwa hivyo hadithi hii faida yake moja. Nasema faida hadithi hii fihi alhathu ala qiyam al-layl, inahimiza hadithi hii kusimama mtu usiku, wa ishraki rajuli zawjahu bitaa, wa ishraki rajuli zawjahu bitaa, na mume kumshirikisha mkewe katika kufanya taa. Na wakadha zauja, na vile vile mke kumshirikisha mumewe katika taa, asifanye peke yake tu. Mtu akiinuka mume amshirikishe na mkewe, akiinuka mke amshirikishe na mumewe. Fa in aba ahaduhuma, mmoja wao akikataa, talatafa al-akharu biiqadhi birashi al-ma'i fi wajhihi, atafanya upole yule mwingine kumwamsha yule mwenziwe kwa kumnyunyizia maji katika uso wake, liyakuna dhalika aunan lahu ala taa, ili iwe ile ni msaada kwake ndio kufanya taa, sio kunyunyiziana maji kwa njia kukerana, kwa njia taratibu, ili amke taratibu, fahamu, sio kwa njia ya ugomvi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Naam. Wa anhu, hadithi atokana huyo huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu, wa an Abi Sa'id, pia na Abi Sa'id radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili hawa. Qala, wamesema wawili hawa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu amesema, idha ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-layli fasallaya au salla rak'atayn jami'an kutiba fi adh-dhakirina wadh-dhakirati, rawahu Abu Dawud bi sanad sahih. Idha ayqadha ar-rajulu ahlahu, atakapomwamsha mwanamume kumwamsha mkewe, min al-layli, ndani ya usiku, Fasallaya, wakaswali, au salla rak'atayn, au yeye akasali rakaa mbili jamian, au salla rak'atayn jamian, au akasali rakaa mbili tu wote pamoja. Ndio vipi mambo haya? Aha. Fasalla maana ay kilahuma jamia, wote wakasali pamoja. Hapa kusali jamia, lakini fainda Nasai, kwa Imamu Nasai rahimahullah. Na hii sio basi mwanamume tu akamwamsha mkewe, basi hata na mwanamke pia akimwamsha mumewe. Naam. Huwa aamu min imraati, na mwanamke pia. Wa fi fadilatu amri rajuli ahlahu bisalati nawafili wa tatawuati kama fi lfardhi. Na hii kuna fadhila za mwanamume juu kumwamsha mkewe kwa sala za sunna na mambo ya toa kama katika mambo ya fardhi. Pia natakiwa sio fardhi tu muhimu, na sunna pia. Vipi unasoma Qur'ani? Sikuoni mbona kusoma Qur'ani? Ah, nasoma. Na mke pia anaweza kumwambia wewe bwana mkubwa, wewe mbona sikuoni kusoma Qur'ani? Au unasoma msikitini huko, huko sikuoni tena nyumba. Pia mwanamke anaweza kumwambia mumewe. Basi na sala za sunna pia, sio sala za faradhi tu kuhimizana. Na si kwamba mwanamume tu ndo anakuwa na hodari. Kuna mara wakati mwingine mwanamume hata kuswali aswali. Kwa hivyo anakuwa inampata kazi mwanamke kumwamrisha mumewe aswali. Amekuwa mambo kinyume, inakuwa kahatari kweli kweli. Haya. Kama fi min jawfi al-layli fasalla wa qasali ay kilahuma jamia, wote wasali pamoja. Fa Nasai fasalla ya jami'an wa qasali jamia, fa fi iktidau almar'ati bi zawjiha fi nafila. Na hii inaonyesha kwamba katika maneno hayo kwamba mwanamke kumfuata mumewe katika swala ya sunna. Unaona hiyo? Anaweza kumfuata mumewe ndani ya swala ya sunna nyumbani, wasali usiku tahajjud nini, mke akakaa nyuma akamfuata mumewe. Ndio hii fasalla ya jami'an, ile riwaya iliyotajwa ndani ya sherehe, wasali pamoja. Wafihi pia ndani ya hadithi hii mashru'iyatu jamaati fiha, kwamba imewekwa jamaa ndani ya swala za siku za usiku za sunna, sala za usiku za sunna pia jamaa ipo, mtu aweza kusali na mkewe sala za tahajjud zile, sawa. Naam. Waqala Ibn Rasalani qad yuqalu la dalalata fi jamia ala aljamaati lisidqi ala fi'lihima nafila jamaati munfaridin. Haya, kwamba umesema kwamba hakuna dalili fi jamian katika hii jamia ala jamaati, kwamba yukusali kwamba jamaa lisidqi, kwa sababu leo ukweli wake ala fi'lihima nafila jamaatan wa munfaridin, kwamba inawezekana waliswali wote wale sala sunna jamaatan wa munfaridin, ima swali jamaa au swali munfaridin, husemwa hivyo, lakini inawezekana mtu akaswali na mkewe jamaa. Na hii au anasema shakku min arrawi au salla ay kullu minhum, au kila mmoja akaswali rak'ataini jamia, rakaa mbili pamoja. Hakadha waqa wajhu kalam fa salla ya jamian au salla kullu minhum munfaridan rak'ataini. Maana yake ndio maneno yanayoelekea hapo, ile aliswali mwanzo jamia, fa salla ya ima amesali jamaa au salla au kaswali kila mmoja peke yake, hii au hii, sawa, au kaswali kila mmoja peke yake. Kutiba, inaandikwa hiyo fi dhakirina, kutiba huandikwa, kutiba huandikwa, kutiba huandikwa fil bilifradi, wakadha huwa bi khat Ibn Rasalan, haikuandikwa kutiba kwamba anaandikiwa wote, kutiba tu anaandikiwa kwamba fasala kutiba bilifradi min sanad fi sharh sunan Abi Daud wa fi nusati min ar-Riyad kutiba bi alfi tathniya, kwa alifu tathniya, kwamba wote wawili wanaandikiwa. Fi jumlati dhakirin, katika jumla ya watu wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu waliokuwa wanaume, wadhakirati, na wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu waliokuwa wanawake. Tayib, almadhkurina fi qawli ta'ala, ambao wametajwa katika aya ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum, naam, wa dhikra jalala wa dhikru jalala wa dhikru jalalati wa kathiran laysa fi riwaya wa hadha min tafsir kitab sunna rawahu Abu Dawud bi sanad sahih qala Ibn Rasalan wa rawahu Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wa hadha alhadith min jumlat hadithi qablahu min haythu al-ma'na wa la'alla al-ityan bihi ala ihtimal anna riwaya usallim bi ifrad. Tayib, hadithi wallahu al-shab anasema faida hadithi hii faida hadithi fi fadilatun, na fadila min taara min al-layl wa ayqad, man taara min al-layl wa ayqad ahlahu, Man taara min al-layl wa aiqadha ahlahu wa salla walau rak'atayn. Hiyo nini maana taara? Ili mradi mtu aliinuka akamwamsha na mkewe na wakaswali walau rak'atayn, japo raka mbili, fa innahuma, hakika wao wawili, yuktabani inda Allahi taala min adh-dhakirina Allah kathira wadhakirati, wataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana katika wanaokuwa wanaume na wanaokuwa wanawake. Walaisa dhalika manutan birajuli wahdahu, haikuwa hii imefungamanishwa na mwanamume tu peke yake, sawa eh? Bali vile vile bali idha staiqadhat almar'atu, akiamka mwanamke, wa aiqadhat zawjaha, akamwamsha na mumewe, kanat lahuma min alajri ma dhukira, katika malipo yatakuwa nayo kama yaliyotajwa. Lao mwanamume alimwamsha mkewe, basi na mke pia akimwamsha mume malipo yatakuwa ndo hayo hayo. Sio kwamba mwanamke akimwamsha mume itakuwa malipo labda imepungua au hakuna kitu. Walakin alajru dha'afu liman sabaq, lakini malipo yanaongezwa zaidi kwa yule aliyetangulia kumwamsha mwenzio, yule aliamka mwanzo yule, kwa sababu wewe umefanya jambo kumfanya mwenzio afanye kheri. Kwa hivyo yani kuna malipo mengi. Wewe uliamsha mwenzio wewe, na wewe kila anachokifanya na wewe ndio sababu ndio upate ujira wake. Ndio adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la khairi kalo alifanya. Alafu wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu katika kumsaidia mja muda ule mja katika kumsaidia mwenzio, umemsaidia katika toa mambo ya khairi apata thawabu, msaidia katika mambo ya kidunia apata thawabu, je mambo ya akhera pia apata thawabu, na Mwenyezi Mungu naye atamsaidia. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu katika kumsaidia mja muda ule mja anamsaidia mwenziwe. Sasa unamwamsha mwenzio kuswali, umemsaidia mambo ya khairi afanye tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye atakusaidia katika utapata nguvu zaidi nayo katika kufanya khairi. Naam. Wa Aisha radhiyallahu anha, sisi natoka maonesha. Basi tufikie hapo. Maana tukiingia na sherehe mara tutachukua wakati mwingi. Tufikie hapo, lakini kwa tumalize mlango. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Sisi nimemaliza hii ilikuwa ndani ya.